Nataka tuombe ombi moja, alafu tutakwenda kuketi tujifunze kidogo. Kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Mstari wa pili, sorry. Mwanzo 12 mstari wa pili. Mwanzo 12 mstari wa pili. Mwanzo 12 mstari wa pili. Lakini andiko lingine la kuongezea, Mambo ya Nyakati wa Pili 26 ule mstari wa 15. Mungu awabariki watu wa Waters of Life. Mambo ya Nyakati wa Pili 26 ule mstari wa 15, lakini pia Mwanzo sura ya 12 mstari wa pili. Tuanze na limoja hapo. Lipi limeonekana hapo? Mwanzo 12 mstari wa pili. Anasemaje? 1 2 3 twende. Anasema nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, na kukubariki na kulikuza jina lako. Ombi langu latoka hapo, Bwana likuze jina langu. Bwana likuze jina langu. Angalia mstari Mambo ya Nyakati wa Pili 26 mstari wa 15, anasema akafanya katika Yerusalemu mitambo ya vita iliyobuniwa na watu wa stadi, iwekwe juu ya minara na juu ya buruji ili kutupa mishale na mawe makubwa. Alafu ule kipengele kinachofuata anasema jina lake likaenea mbali sana. Maana yake ni Mungu alilikuza jina. Nataka ujiombee kwa dakika chache jina la huduma Mungu aliyokupa, biashara Mungu aliyokupa, chochote ambacho Mungu ameweka ndani yako, mwambie Bwana kikuze. Biblia inasema hivi, anasema kwenye Wakorinto ya kwamba Paulo alipanda, Apolo akatia maji, lakini akuzae ni Mungu. Maana wazazi wako walikupa jina, walikubatiza hilo jina, walipanda kwako kama mbegu, lakini anayekuza majina ya watu ni Mungu. So twende, simama kwa miguu yako, sema Baba katika jina la Yesu. Kwa sauti, Baba katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninaomba ulikuze jina langu na jina la kile nilichokibeba ndani kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yale maono ulionipa, lile kusudi ulionipa, ule wito ulionipa, kuza jina lake kwa jina la Yesu. Lakini pia Bwana likuze jina langu katika jina la Yesu. Nimesoma neno lako na nimeona ya kwamba ni wewe ukuzae, ni wewe ukuzae. E Bwana, kuza jina langu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema tena, kuza jina langu Yesu katika jina la Yesu. Wewe Mungu ambaye ulimpa Bwana Yesu jina lipitalo majina yote, kuza na la kwangu katika jina la Yesu. Jina langu likuwe sana kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Hebu anza kujiombea, liombee jina lako, omba kwa ajili yako, omba kwa ajili ya jina lako. Kuinuka kwa maisha yako kunaenda sawa sawa na kuinuka kwa jina lako. Jina lako lisipokuwa, maisha yako yanabakia pale pale. Ni jina la Yesu lililokuzwa ndio linafanya vya mbinguni vya duniani vipige goti. Maana yake kadri Mungu anavyokuza jina lako ndivyo ambavyo vitu vitakuangukia, ndivyo ambavyo vitu vitakujulia. Anasema ni heri kuchagua jina jema, na jina hili unalipata kwa Bwana alikuze jina lako. Ee Baba, kama ulivyoshughulika na jina la Ibrahim wakati unamtoa katika nchi yao na kumpeleka katika nchi isiyokuwa ya kwao, lakini Bwana alipofika ni baada ya muda mchache ulilikuza jina lake tayari. Kuza na jina langu pia, kuza na jina langu pia, kuza ABC Global Kinzudi, kuza ABC Global kwa jina la Yesu. Kuza, kuza. Wewe unayekuza majina ya watu ambao ulimkirimia mwanao jina lipitalo majina yote. E Baba, tukirimie na sisi. Lilikuwa jina lile lile Yesu, lakini sasa hivi Bwana uliliongezea uwezo kwenye ulimwengu wa roho, vya mbinguni vikasikia, vya duniani vikasikia, vya chini ya nchi vikasikia. Baba, tutambulishe maeneo yote matatu, tutambulishe mbinguni na vya mbinguni vitusikie, tutambulishe duniani na vya duniani vitusikie, hata kule kuzimu na vya kuzimu vitusikie, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Masanda katarabaya rekamasanda makaya yakaparabasanda rekaparamasanda yakatayagabaraba ramasata labaya. Kile ambacho umekiweka ndani yetu, kuza jina lake, jina la ile huduma, ile huduma ya miujiza, ile huduma ya uponyaji, ile huduma ya ualimu wa neno, ile huduma ya biashara, wale ambao umewaita kwenye biashara, wengine Bwana umewaita kwenye uongozi. Kuza shapabababayata rakapayana masanda rekatayagabaradaba rantamanda kataya La baba baba sata la daba rakala baba baba sana mayanda, uliyekuza jina la Uzia, Baba kuza na la kwangu. Shata mayakata rekama yatanama rakata yagabaraba, uliyemwambia yule mwanamke ya kwamba popote itakapohubiriwa Injili na habari zake zitatajwa, ikawe hivyo na kwa majina yetu, ya kwamba popote ambapo Injili itaingia majina yetu yataenda nayo. Shandarakayaba yakamayatalaba, kila kizuizi kwenye ulimwengu wa roho kinachozuia majina ya watu Tanzania hatunakiendea kwa jina la Yesu na kuamrisha, achia njia, achia njia, wafanyabiashara nyumba hii wapite, achia njia, watu wa nyumba hii wapite, wakulima wa nyumba hii wapite, achia njia, achia njia, achia njia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rakaparamasarabaya rakayana makata ya baba ranta ya baba basanda, mwambie Bwana kuza jina, akuza jina. Anasema habari za Yesu zikaanza kuenea. Moja ya njia habari za Yesu zilienea ni Mungu alimtambulisha akasema, huyu ni mwanangu, huyu. Baba tusemee, tusemee kwenye mioyo ya watu. E Baba tusemee kwenye anga la Tanzania. E Baba tusemee kwenye ardhi ya East Africa. E Baba tusemee ya kwamba we are your beloved son and daughters, ya kwamba sisi ni wanao. Atusemee, tusemee, tusemee kwenye mioyo ya watu wakuu. E Baba tusemee, atusemee. Sauti zetu zina mwisho, sauti yako haina mwisho. Shandarakarabaya, zungumza na mioyo yao kama ulivyozungumza na moyo wa Koreshi, ukazungumza na mioyo ya mbari za mababa wakaamka. Baba, ndivyo ikawe. Rashabayata rakayana masanda lekabayata radaba. We unayefanya biashara, mwambie Bwana akusemee, mwambie Bwana akusemee. E Baba nisemee kwenye ulimwengu wa roho, nisemee kwenye ulimwengu wa roho, nisemee. Ulimtambulisha Yesu mara mbili, nitambulishe na mimi zaidi na zaidi. Sema na sauti yako itasikika kila mahali. Unasema ya kwamba ni nani ambaye anaweza kuamrisha vitu na vikawa isipokuwa Bwana amesema? Wewe ukisema inakuwa. Rabakabayadaba yakatayana masadaba. Leo ni miaka zaidi ya 5000 tangu wakati wa Ibrahimu uliyekuza jina lake hata leo. Lekaparabasadaba yakamana makataya lakadabakataradaba rekana makatayanama zapabababayata rakadabakatayanama. Wewe unayefanya biashara, mwambie Bwana akuze. Anasema akuzae ni Bwana. Wewe ukuzae nikuze na mimi, wewe ukuzae nikuze na mimi. Wewe unayekuza majina ya watu, kuza na kwangu. Zaparatapakata yakatapaka ya baraba. Mahali ambapo alisema jina la Mwafrika halitavuka mipaka hii, jina la Mtanzania halitavuka mipaka hii. He Baba nisemee, iwe ni kwenye vikao vya wachawi, nisemee waziwazi ya kwamba mimi ni mwanao, mimi ni mwanao, mimi ni mwanao. Waambie wanisikilize kama ulivyosema, huyu ni mwanangu, msikilizeni. Waambie wanisikilize kwa jina la Yesu. Iambie Tanzania, iambie Kenya, iambie Uganda, iambie kwa jina la Yesu, iambie East Africa na Afrika kwa ujumla, iambie Asia, iambie North na South America, iambie Europe inisikie, iambie Australia kwa jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Natangaza kuanzia sasa, Bwana Yesu amenisemea kwenye ulimwengu wa roho, jina langu litasikika, linavuma kwa jina la Yesu. Jina la kile nilichobeba na kile ninachofanya linavuma kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, kwa maombi haya
Ninaamini kabisa ya kwamba umenisemea kwenye ulimwengu wa roho na umewaambia wanisikilize. Umeisemesha Tanzania, umeisemesha East Africa, umeisemesha Afrika, umeisemesha dunia nzima ya kwamba inisikilize, na umenitambulisha kama mwanao. Hata watu wakinisemea vibaya, we Baba endelea kunisemea. Nisemee kwenye mioyo yao, nisemee kwenye ndoto zao, nisemee kwenye maono yao, nisemee kwenye mawazo yao, kwa jina la Yesu. Na imekuwa katika jina la Yesu. Naweza kukaa sasa. Haleluya. Haleluya. Leo tunajifunza kwa habari ya umuhimu wa kujua ulichobeba, au kwenye mabano unaweza kuandika ulichonacho katika kutembea kwenye ishara na maajabu. Umuhimu wa kujua ulichobeba au ulichonacho katika kutembea kwenye ishara na maajabu. Sijui kama tunakwenda pamoja sasa. Ninasikia ndani ya roho yangu ya kwamba Mungu atakusemea. Mungu atakusemea. Mahali ambapo alikuwa na mashaka na wewe, Mungu atakusemea. Mungu analisemea pia kanisa lake kwa jina la Yesu. Sema amen. Nasema tena, Mungu analisemea kanisa lake Kinzudi ABC, kwenye mioyo ya wana Kinzudi, wana Goba na kila mahali katika jina la Yesu. Dar es Salaam inasemeshwa kwa habari ya maono haya katika jina la Yesu. Mawaziri wa bunge na watu wakuu wanasemeshwa kwa habari ya maono haya katika jina la Yesu. Sema sasa amen ya nguvu. Sawa. Sasa nimekwambia tunajifunza kwa habari ya nini? Umuhimu wa kujua ulichobeba au ulichonacho katika kutembea kwenye ishara na maajabu. Nataka ujue jambo moja ya kwamba kuna wakati Mungu atakusaidia mpaka umeweza kutambua ulichonacho au ulichobeba. Kama utaratibu wangu ulivyo, nitakupa maandiko machache, alafu kutokea hapo nitazungumza mambo kadhaa ambayo umeyabeba, lakini nitakusaidia pia unawezaje ukajua ulichokibeba. Na Mungu akinipa nafasi nikiweza kwenda kwa spidi, nitazungumza baadhi ya mambo machache ambayo unapaswa kuyafahamu uliyoyabeba, ambayo siku utakapoyajua na ukaanza kuyatumia, miujiza na ishara na maajabu vitakufuata katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 7. Wakorinto wa pili sura ya 4 ule mstari wa 7. Naomba uwe active, kila mmoja unisikilize kwa makini. Wakorinto wa pili sura ya 4 ule mstari wa 7. Tuna muda mchache na tunapaswa kutumia kwa hekima. Wakorinto wa pili sura ya 4 ule mstari wa 7 anasemaje? 1 2 3 twende. Anasema, lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Kwa Kiingereza anasema, but we have this treasure in earthen vessels. Alafu anasema that the excellence of power may be of God and not of us. Sikiliza, kila uliye hapa anaposema una hazina, maana kila uliye hapa una vitu Mungu ameviweka ndani yako. Hazina, unaposikia kwa habari ya hazina, tunaongelea kitu chochote chenye thamani. Na hazina ni kitu ambacho kinatunzwa kwa ajili ya malengo fulani ya baadaye. Kwa hiyo kila uliye hapa una kitu cha thamani Mungu amekiweka ndani yako na ambacho amekitunza kwa ajili ya malengo fulani. Yanaweza yasiyo ya baadaye, kama ukigundua hicho ulicho nacho, kuanzia hapo unaanza kukitumia. Yaani Mungu alikiweka ndani yako kama hazina, na ni mpaka siku umekigundua ndio siku ambacho ndio majira ambayo ya hicho kitu kutumika, hiyo hazina kutumika, yatakuwa yamefika. Ukijua haiwi tena baadaye, inakuwa ni sasa. Narudia tena, ukijua hizo hazina haziwi tena hazina za baadaye, zinakuwa ni kwa ajili ya sasa. Lakini anaposema vyombo vya udongo, maana yake ni mwili wako. Anaongelea mwili wako kwa sababu mwili wako umetoka mavumbini. Mwili wako umetoka mavumbini.
Na kule kwenye Mwanzo Mungu anamwambia Adamu, mavumbini umetoka na mavumbini utarudi. Kwa hiyo kwenye huo huo mwili wako huo ambao unauona ni mdogo mdogo, wamekuambia una sura kama ya kwangu, wamekuambia wewe ni mrefu ni mfupi, kwenye huo mwili huo Mungu anasema ameweka hazina za thamani. Na sio moja peke yake. Ingekuwa ni moja, tungekuwa tunaongelea hazina moja, lakini kuna hazina. Amesema katika vyombo hivi vya udongo ameweka hazina. Tuna hazina. Ziko hazina nyingi. Ziko hazina nyingi zimewekwa na Mungu ndani yako. Na siku utakapojua, anasema lengo la kuliziweka pia kwenye mwili wako huo ni kwamba siku unazirelease hizo hazina, ukiangalia ukubwa wa hizo hazina, unafika mahali unasema, huyu sio mimi. Hapa kuna namna Mungu amehusika. Ndio maana anasema ili adhama kuu ya uwezo. Maana utakapokaa chini na kuanza kutafakari kwa habari ya matokeo au mambo ambayo umeyazalisha kwa sababu ya hizo hazina ambazo Mungu ameweka ndani yako, ufikie mahali pa kusema huyu sio mimi, ni Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. So umeona number 1 kwamba kila uliye hapa una hazina, una hazina zimewekwa ndani yako. Lakini angalia mahali pengine, kitabu cha Isaya 43 ule mstari wa 2 na wa 3. Isaya 43 ule mstari wa 2 na wa 3. Nataka nikupe andiko lingine. Okay, Isaya 45, 45 sio 43, 45 mstari wa 2 na wa 3, hasa mstari wa 3. Hasa mstari wa 3. Anasema nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa, anasema zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, Mungu wa Israeli. Kila uliye hapa una hazina. Anaposema hazina za gizani, maana yake sio lazima ziwe za ufalme wa giza. Hazina za gizani maana yake ni vitu ambavyo Mungu alivificha na alivificha kwa ajili yako. Unakumbuka maandiko anasema mtawala, anasema mwana, mrithi, anasema mrithi anapokuwa mtoto anakuwa ana tofauti na mtumwa. Na Mungu anasema mali zake wanaziweka chini ya wasimamizi na mawakili mpaka wakati atakapokuwa mkubwa ndio atapewa vile vitu ambavyo alikuwa anatakiwa kupewa. So wakati mwingine inawezekana Mungu hajawapa watu au hajawapa mawakili na wasimamizi, ila Mungu tu amebakia kuvificha ndani yako mpaka siku ambapo utafunguliwa akili. Ukifunguliwa akili ukapata nuru, hizo hazina hazikuwa ziko gizani tena, zinakuwa zimeanza kuonekana. Sikiliza, moja ya njia ya Mungu kukupa hazina za gizani ni Mungu kukuletea nuru kwa njia ya neno lake. Inapokuja nuru kwa njia ya neno lake, unaanza kuona ulichonacho ndani. Unaweza kushtuka, kumbe nilikuwa na vitu vikubwa hivi lakini sikuwahi kujua. Lakini pia anasema ndani yako Mungu ameficha mali. Kwa hiyo kuna vitu vya thamani, kwa tafsiri nyingine Mungu ameficha ndani yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Aya. Hii ni kukuonyesha haya maandiko mawili nimeyatumia ili kuonyesha kuna hazina na mali za sirini ambazo Mungu anataka akupatie, lakini nyingine tayari ziko ndani yako. Tayari ziko ndani yako. Tayari ziko ndani yako. Angalia andiko lingine, kitabu cha Waamuzi sura ile, Waamuzi sura ile ya 6. Waamuzi sura ile ya 6 ule mstari wa 14. Waamuzi sura ile ya 6 ule mstari wa 14. Ukianza mstari wa 12 ni Gideoni, majadiliano ya Gideoni na malaika wa Bwana. Malaika wa Bwana anamtokea Gideoni akiwa amekaa chini ya mwaloni, amekata tamaa. Sikiliza kwa makini, ukianza mstari wa 11, Gideoni alikuwa amekata tamaa kwa sababu wakati huo kulikuwa na yale makabila, kulikuwa na Wamidiani, mojawapo ya mataifa mabaya sana. Kulikuwa na Wamidiani, watu ambao walikuwa wameinuka na wameinuka kinyume cha wana wa Israeli, Wamidiani na Waamaleki. Na sasa hali ilikuwa mbaya kiasi kwamba Gideoni alifikia mahali, kwa sababu moja ya kitu ambacho Wamidiani na Waamaleki walikuwa wanakifanya ni kwamba yanapofika majira ya mavuno, wakati ambao wana wa Israeli wanatakiwa kuvuna ngano zao, kuvuna mazao yao, ukisoma hiyo Waamuzi sura ya 6 kuanzia juu utaona ndo Waamaleki na Wamidiani walikuwa wanatokea wanapora vile vitu vyao, hasa unapofika msimu wa mavuno. Sasa walikuwa wanapora vile vitu vyao na wakipora. Kwa hiyo kwa sababu hiyo sasa Gideoni ilimbidi awe anavuna ngano ambazo hazijakomaa vizuri kuwawahi Wamidiani na Waamaleki kabla hawajavichukua. So unaona Gideoni alikuwa amekaa chini ya mwaloni, malaika wa Bwana anamtokea, anamwambia mstari wa 12, anasema e shujaa. Anamwambia malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe e shujaa. Gideoni anasema kama mimi ni shujaa, mbona watu wangu wanateseka? Kama mimi ni shujaa, mbona tunateswa na adui zetu? Mbona tunapitia kwenye kipindi kigumu? Malaika wa Bwana anamwambia mstari wa 14 wakati anajadiliana na Gideoni, Gideoni, malaika wa Bwana anamwambia mstari wa 14, soma mstari wa 14 kwa sauti kanisa. 1 2 3 twende, anasemaje?
Bwana akamtazama. Mungu alipokuwa anamtazama, maana yake alikuwa anamwangalia ndani. Mungu akikuona wewe hakuoni tu nje. Macho ya Mungu yana uwezo wa kuona mpaka ndani. Mungu anamwambia Samueli ya kwamba we Samueli ni nabii, lakini mimi siangalii kama watu wanavyoangalia. Watu wakiangalia wanaishia kwenye vya nje. Sikiliza tena. Ndio maana usikubaliane na kila mtu anachosema kuhusu wewe, kwa sababu watu wanavyokuangalia wanaishia kwenye vya nje. Mungu anasema kwenye Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7, hasa mimi siangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Maana yake wanadamu wana namna yao ya kuangalia na Mungu ana namna yake ya kuangalia. Pale anasema mimi naangalia moyo. Moyo maana yake ni kwamba Mungu, unaposikia Mungu akamtazama, ni Mungu alikuwa anaangalia mpaka alivyomwekea ndani, hazina alizomwekea ndani, neema alizokuwekea ndani, vipawa alivyokuwekea ndani, baraka ambazo Mungu amezificha ndani yako. So anasema Bwana akamtazama, akasema enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Enenda kwa uwezo wako huu. Yawezekana hujawahi kuona kama ndani yako kuna uwezo fulani ambao Mungu ameweka, lakini kila uliye hapa ndani nikwambie kuna uwezo umewekwa ndani yako katika jina la Yesu. Nasema tena, hata kama uamini, sema katika jina la Yesu, ninaamini ya kwamba kuna uwezo umewekwa ndani yangu katika jina la Yesu. Kila uliye hapa kuna uwezo umewekwa ndani yako. Gideoni amekata tamaa, haoni cha kufanya, haoni pa kutokea, lakini Mungu anamwambia katika hali hii hii unayopitia. Maana yake nisikilize, kama upo unapitia kwenye mazingira magumu na vipindi vigumu, nataka nikwambie Mungu kuna kitu amekuwekea ndani yako, kwa sababu Mungu hawezi akaruhusu mtu wake akapitia jaribu wakati hakuna mlango wa kutokea. Na mlango wa kutokea wakati mwingine ni Mungu anakuwekea uwezo ndani. Kuna uwezo tu Mungu anaweza kawa ameuficha ndani yako. Kwa hiyo kila ule hapa una uwezo. Kazi yako ni kumwambia Bwana, nisaidie niuone uwezo ulionipa. Bwana Yesu, nisaidie niuone uwezo ulionipa. Bwana Yesu, ufichue uwezo ulionipa. Na mojawapo ya njia Mungu aliufichua uwezo wa Gideoni ni ukienda hiyo Waamuzi sura ya 6 mstari wa 34. Mojawapo ya njia, okay, andika njia ambazo Mungu anazitumia kufichua uwezo ulioko ndani yako. Number 1 ni sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu inapokujilia, mtu wa Mungu, kuna karoka na kuingia na unasimama kwenye nafasi yako. Anasema aliposema nami kuna roho iliniingia. Hiyo roho inakujia ilifichua uwezo ulionao. Alafu anasema nikasimama, alafu nikamsikia yeye aliyesema pamoja nami. Sauti ya Mungu inapokuja. Anasema mahali pengine sauti ya Bwana yaipasua mierezi. Maana yake ni kwamba Mungu akiongea inapasua. Kupasua maana yake inaweka wazi mpaka vile ambavyo vimejificha. Sauti ya Bwana. Sauti ya Bwana. Okay, ngoja tusome. Tuwekee Zaburi 29, tuanze mstari wa 4. Zaburi 29, tuanze mstari wa 4. Moja wapo ya njia Mungu anaitumia kufichua uwezo uliobeba ni sauti yake. Sauti ya Mungu inapokuja kuna kitu ndani yako huwa kinatikisika, kinacheza, kinaamka. Anasema sauti ya Bwana ina nguvu, maana yake ina nguvu ya kufichua uwezo ulionao. Alafu anasema sauti ya Bwana ina adhama. Angalia mstari wa 5. Angalia mstari wa 5. Twende haraka haraka. Anasema sauti ya Bwana yaivunja vunja mierezi. Sauti ya Bwana, anasema Bwana aivunja vunja mierezi ya Lebanoni. Mierezi ni moja wapo ya miti migumu, lakini sauti ya Mungu inaweza ikavunja. So angalia mstari wa, anasema airusharusha kama ndama wa ng'ombe, Lebanoni na Sirioni kama mwananyati. Twende mstari unaofuata. Kuna kakitu kamejificha hapo. Anasema sauti ya Bwana yaipasua miale ya moto. Twende tena. Sauti ya Bwana alitetemesha jangwa. Bwana alitetemesha jangwa. Hii hapa. Sauti ya Bwana. Hii ni mstari wa 9, mstari wa 9. Nataka mstari wa 9. Anasema sauti ya Bwana yawazalisha haya na kufichua misitu. So sauti ya Mungu inaweza kufichua msitu. Ni mahali ambapo ni pori, pamejificha jificha, pana giza giza. Mungu anavyoongea sauti yake inaweza kufichulia uwezo ulioko ndani yako. So kama hivi ulivyokuja kwenye ibada na wewe unafuatilia kwa njia ya television, unavyosikia hivi, kuna uwezo Mungu anaufichua ndani yako ambao ulikuwa Gideoni hakujua kama kuna uwezo ndani yake mpaka Bwana alipomwangalia. Mungu alipomwangalia, anasema Bwana alipomwangalia akasema. So yawezekana tu Mungu aliposema, uwezo uliokuwa ndani ya Gideoni ukaamka. Hii hapa, na kuifichua misuti. Na ndani ya hekalu lake wote wanasema utukufu. So number 1 ya njia ambayo Mungu anaitumia kufichua ni sauti yake. Ni sauti yake. Ni sauti yake. Lakini kingine, sauti ya Mungu inapokuja na neno la Mungu. So namba 2 unaweza kuandika neno la Mungu. Kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Hii ni moja wapo ya kitu ambacho Mungu anakitumia kufichua vitu alivyokuwekea ndani. Cha pili, cha pili, cha pili, cha pili ni neno lake. Unavyosoma neno, neno la Mungu ni taa. Daudi anasema neno lako ni taa. Maana yake neno la Mungu linapokujilia linamulika Anasema pumzi ya Bwana. Oh, okay, ngoja nitakuja kuongezea hilo lingine. Pumzi ya Bwana, anasema pumzi ya Mungu ni taa inaweza kupeleleza yote yaliyomo ndani ya mwanadamu, na hiyo pumzi ya Mungu ni roho ya Mungu. So namba 3 tutakuja kuona ni roho ya Mungu. Angalia Waebrania 12 anasema maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Maana yake neno linaweza kusaidia kutambua. Kama linaweza kutambua mawazo na makusudi ya moyo wa mtu, moyo ambao Biblia inasema nani awezaye kuujua? Maana yake ni kwamba neno la Mungu lina uwezo wa kujua kitu ulichokibeba ndani na likakufichulia. Ndio maana kila muda unapopata muda na neno la Mungu, umepata muda wa kujigundua na kugundua ulivyobeba. Kila muda unaopata neno la Mungu ni muda wa kujigundua. It is the time to discover. Na hii kudiscover sio kugundua kitu kipya, ni kujua. Unapata muda wa kujua kwa sababu neno linafichua. Daudi anasema neno lako ni taa. Zaburi 119 mstari wa 30 anasema kufafanusha maneno yako kwa tia nuru na kumpa mjinga ufahamu. Mjinga ni asiyejua alivyovibeba ndani. Zaburi 119 ule mstari wa 130 anasema kulifafanusha neno lako kwa tia nuru. Maana neno la Mungu linavovunjwa vunjwa kama hivyo unavyosikia nafundisha, ni nuru inakuja ndani yako na inakufichulia. Na anasema tuweke haraka haraka, Zaburi 119 mstari wa 130 anasema na kumpa ufahamu mjinga. Mjinga ni mtu asiyejua. Kwa hiyo inawezekana hujui ulivyovibeba, ila sauti ya Mungu inapokuja, neno la Mungu linapovunjwa vunjwa, neno la Mungu linapofundishwa, linakufunua wewe ulivyo na kukusaidia uone vilivyo ndani yako na kumfahamisha mjinga asiyejua alivyobeba. Namba 3, moja ya kitu cha tatu Mungu anatumia kukusaidia kujua uwezo ulionao au ulivyobeba ndani ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10. Alafu unaruka unaenda mstari wa 12. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, mstari wa 10, alafu tunarukia mstari wa 12. Mstari wa 9 anasema kuna mambo ambayo Mungu amewaandalia wampendao. Hii ameandaa, sio kwamba Mungu ndo yuko kwenye maandalizi sasa hivi au ndo anafanya maandalizi sasa hivi. No, alishaandaa. Alishaandaa. Anasema kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho alikuyaona, maana yake hata macho yako hayajaona huo uwezo. Kama macho yako hayajaona, masikio yako hayajasikia, na kama hata moyo wako hujapata kujua mambo ambayo Mungu alikuandalia, uwezo ambao Mungu amekuwekea. Siri ni mstari wa 10, anasema mstari wa 10, anasema mambo hayo Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. So kama hujaona, unahitaji Roho Mtakatifu akufunulie. Ndio maana Gideoni, ukisoma pale Warumi Waamuzi 6:30 anasema Roho wa Mungu alipomjilia juu yake Gideoni, ndio kuna uwezo ukaamka ndani yake. Akaanza kufanya mambo makubwa. Samsoni alikuwa ni Samsoni, alikuwa hajui uwezo wake mpaka Roho wa Bwana amekuja juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. So unaona hapa anasema rudi pale, rudi pale, rudi pale kwenye nani? Rudi pale kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 10, mstari wa 10. Kwa hiyo mstari wa 10 anasema Roho ametufunulia maana uchunguza hata mafumbo ya Mungu. Yaani hivi, Roho Mtakatifu kama atachunguza ndani yako, basi atachunguza kwenye ufahamu na akili ya Mungu, ajue Mungu alikuwekeaga nini ndani. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana maeneo mawili ya kuchunguza. Kwanza ni ndani yako. Nitafutie lile andiko kwenye Mithali, anasema pumzi ya Bwana ni taa. Anasema pumzi ya Bwana ni taa inayomulika na kupeleleza yote yaliyoko ndani yako. Hiyo pumzi ya Bwana ni Roho Mtakatifu. Sasa rukia mstari wa 12, alafu utanipa hilo andiko la Mithali. Rukia mstari wa 12. Rukia mstari wa 12. Angalia, anasema makusudi ametupa hiyo Roho makusudi tupate kujua yote ambayo Mungu ametukirimia. Ametukirimia maana yake ni ametuzawadia. Maana yake ni ametupa. Maana yake ni ametuwekea ndani. Anasema lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu makusudi tupate kuyajua tuliokirimiwa na Mungu. Kuna mtu unanielewa? Nauliza tena, kuna mtu unanielewa? So nimesema kuna njia ngapi za kujua ulivyo navyo mpaka sasa hivi? Tatu. Number 1, sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu inafichua msitu. Namba 2, neno la Mungu. Namba 3, Roho Mtakatifu anapokujilia juu yako. So niweke andiko Mithali 20:27, anasema pumzi ya mwanadamu. Hii pumzi ni roho. Inasema Mungu akapuliza ndani ya mwanadamu akawa nafsi hai. Hiyo pumzi ni roho. So hii roho anayesema, anasema upeleleza yote yaliyomo ndani yake. Upeleleza yote yaliyomo ndani yake. Kwa sababu kwa nini nakwambia hii pumzi? Hii pumzi sio tu pumzi yako hii unavuta na kutoa nje. Sio hii unavuta na kutoa nje. Wala inawezekana sio roho yako moja kwa moja. Kwa sababu
Ayubu kwenye kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 4 anasema pumzi za Mwenyezi zimeniumba. Pumzi za Mwenyezi zimeniumba. Maana yake hiyo pumzi ya Mwenyezi ni Roho Mtakatifu. Yesu wakati anaondoka, ukitaka kujua ni Roho Mtakatifu, Yesu wakati anaondoka Biblia inasema aliwapulizia wanafunzi wake, anasema he breathed on them, akawapulizia, akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Maana yake hiyo ni pumzi ya Mungu. Roho ya Mungu imeniumba na pumzi ya Mwenyezi zinanipa akili. Sasa turudi hapa watu wa Mungu. Na wengine mtajua mlivyo navyo kwa njia ya malezi ya kiroho. Malezi ya kiroho. Kukaa chini ya malezi ni mojawapo ya njia ambayo Mungu anaitumia kuwasaidia watu wajijue. Elisha alikuwa anajua ni mkulima mpaka siku alipokutana na Elia. Petro alikuwa anajua ni mvuvi wa samaki mpaka siku alipokutana na Bwana Yesu. So wakati mwingine malezi ni mojawapo ya njia ya kufichua ukuu ulionao, yale mambo makubwa uliyoyabeba. Yoshua alikuwa anajua ni wa kawaida mpaka siku alipokutana na Musa na akakubali kukaa chini ya malezi. Malezi ni mojawapo ya njia ya kufanya watu wa kawaida wasio wa kawaida tena. Sasa nirudi kwenye andiko langu, nirudi kwenye somo langu. Sasa sijui na hilo ni somo, Roho Mtakatifu nisaidie. Inawezekana na hilo ni somo na hili pia ni somo. Haya, tuendelee sasa. So nilichokuwa nataka nikuonyeshe ni kwamba malaika wa Bwana anamwambia Gideoni inuka. Na hizo sio njia pekee tu za kujua uwezo au kile ulichokibeba, ziko nyingi lakini nimekupa hizo. Malaika wa Bwana anamwambia Gideoni, inuka. Simama hapo ulipo ukaipiganie nchi yako, ukaitoe kwenye mikono ya adui zako, kwa sababu kuna uwezo nimeuficha ndani yako. Angalia kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Kila unaona kuna tatizo unapitia, nataka ujue majibu yako mbali, yako hapo hapo ulipo. Na majibu mengine ni uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako. Kila uliye hapa na una tatizo unapitia, nataka ujue majibu hayako mbali na hapo ulipo. Majibu yako around. Na inawezekana yako around kwa kuwa ndani yako au yanakuzunguka kwenye ile eneo ulilopo. Yanakuzunguka kwenye ile eneo ulilopo. Wafalme wa Pili sura ile ya 4 mstari wa kwanza. Ehe, nisaidieni wana wa Mungu. 1 2 3. Naomba tusome hapo. 1 2 3 twende. Anasemaje? Watu wa Mungu, mbona hamuongei kwa sauti? Mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mimi bwana, watoto wangu wana, mume wangu amekufa, mtumishi wako mume wangu amekufa, ameniachia madeni. Sikiliza. Na niambia pastor madeni. Haya, mume wangu amekufa, ameniachia madeni, na anayetudai hapa alisema amekuja awachukue watoto wangu wakawe watumwa wake. Alivyoenda kwa Elisha, unaweza ukafikiria kwamba Elisha angesema haya, leteni sadaka za wiki tumpatie. Lete sadaka ile mbegu ya ibada ya pamoja, chukueni ile mbegu ya ibada ya pamoja tuliyofanya na wana wa manabii, mpatieni. Na Elisha nataka ujue alikuwa ana huduma kubwa. Huduma ambayo akina Naaman walikuwa ni watu ambao wanakuja wanaguswa wanaleta sadaka. So usifikirie Elisha alikuwa maskini. Elisha alikuwa maskini. Nisikilizeni watu wa Mungu. Elisha nimesemaje? Hakuwa maskini. Hakuwa maskini. Hakuwa maskini. Yaani mpaka anakataa sadaka, huyu ni maskini. Hata kama ni Bwana alikuwa anamwambia kwamba ile sadaka ina shida, lakini Gehazi aliona mbona hii ni fursa ya kupitia huko. Na Gehazi kutaka kujua ni tabia yake, Gehazi ndo alikuja kuwa na wale wakoma wanne, wale wakoma wanne wanasikia kishindo cha wakoma. Sasa Gehazi ndo alilaaniwa na Elisha, akawa sehemu ya wale wakoma wanne. Na tabia ya Gehazi ni ile ile, tamaa ya mali. Walipofika kwenye lango la Wasamaria, wakapata zile mali, walisema tujiwekee kwanza akiba tukaficha. Wakaficha kwanza, alafu baadaye ndo wakaenda kuita watu. Wakaficha mavazi, wakasema tujiwekee mavazi, chakula, hela. Tabia huduma haimbadilishi mtu. Nafasi haimbadilishi mtu. Inamtengenezea mtu jukwaa la kufichua alichobeba. So kama ni kibaya kitafichuka, kama ni kizuri kitafichuka. Mzee akasema eti oh, Pastor Makindi arerere sasa hivi amebadilika sana. Hajabadilika, ndio nyewe mnamuona Pastor Makindi wa halisi sasa hivi. Eti ulete mahali penye giza, ulete taa alafu useme pamebadilika. Hapajabadilika, palikuwa hivyo, ila ulikuwa hujawezeshwa kuona jinsi vilivyokuwa. So Gehazi na kupata baba wa kiroho mkubwa, tabia ziko vile vile. Sema nakataa kuwa kama Gehazi.
Gehazi ni aina ya watoto wa kiroho ambao ana subiria baba yake afanye huduma, yeye akakusanya sadaka kwa niaba yake. Haleluya. Aya, naomba tuendelee. Na ukishaanza kuona unakuwa muongo muongo, unaelekea kuwa kwenye tabia za Gehazi, unaelekea kuwa kama Yuda. Sasa kuona unakuwa muongo muongo, unakuwa muongo muongo, unaelekea kuwa kama Gehazi au Yuda. Naomba nirudi hapa sasa, watu wa Mungu. So huyu mwanamke akaongea na Elisha. Elisha hakusema kwamba jamani, leteni zile sadaka tumpatie huyu mama, kwa sababu mume wake alikuwa ni miongoni mwa wachungaji wasaidizi kwenye huduma nilionayo. Hakusema ye jamani, huyu inatakiwa tumsaidie, hii ni aibu, tuibebe kama kanisa. Hakusema tuibebe kama kanisa. Akasema kwamba kwa sababu mume wake alikuwa ni nabii, ni mwana wa manabii, maana yake ni mchungaji msaidizi kwenye huduma. Na huyu mama asingeenda kwa Elisha kama huyu nabii asingekuwa kwenye huduma ya. Hapo ndio mwana wa kiroho sasa unampelekea baba masuala ya madeni. Baba wakati mwingine hasemi kwamba jamani tuchukueni zile tumpe. Hamna. Anachokusaidia anasema mtumishi wako mume wangu amekufa. Twende mstari wa pili. Elisha akamuuliza swali yule mama, na malalamiko yote ulionayo na magumu yote unayonielezea. Sikiliza Elisha anavyojibu. Elisha akajibu, cha kwanza akasema nikufanyie nini? Kabla hajajibu akamwambia niambie una kitu gani nyumbani. Maana yake maswali mawili kwa pamoja. Lakini swali la pili la hilo alilotanguliza la kwanza la nikufanyie nini, hana cha kukufanyia kama hauna unachoona ulichonacho. Yaani mpaka umeona ulichonacho ndio Mungu pia anapata cha kukufanyia, lakini pia wakati mwingine ndio mtumishi wa Mungu anapata cha kukufanyia. Anamuuliza huyu mama swali, una kitu gani nyumbani? Nyumbani ni tafsiri ya mazingira yako yanayokuzunguka, lakini pia nyumbani ni tafsiri ya ndani. What do you have in you? Umebeba nini ndani yako? Elisha anamuuliza umebeba nini ndani yako? So muujiza mkubwa wakati unapitia changamoto ni muujiza wa kuona ulichonacho ambacho Mungu anaweza kukitumia kukupa usichokuwa nacho. Kuona ulichonacho ambacho Mungu anaweza akatumia kukupa usichokuwa nacho. That is the very biggest miracle. Muujiza hauanzi na kuona mafuta yamezidi. Ule haukuwa muujiza. Muujiza unaanza na wewe kwanza kusaidiwa uone ulichonacho na jinsi unavyoweza kukitumia kupata kile ambacho hauna. Elisha akamuulizaje, una nini nyumbani? Hakumuuliza anayekudai anaitwa nani, au alimwambia anayekudai anaitwa nani? Aliuliza anakudai shilingi ngapi? Jaribu kuwaza wewe sasa, ukija kunielezea jambo lako unataka pastor, pastor, na unaelezea maelezo nusu nusu ili nikuulize, kwa hiyo nani amekufanyia hivyo? Pastor ni fulani. Angalia. Sikio nakuja na kuplay ili somo. Una nini nyumbani? Ingekuwa ni leo unasema hao manabii ni manabii wa uongo. Yaani nafika namuelezea na shida, nasumbuliwa na madeni, alafu anaanza kuniuliza una nini nyumbani? Si utapeli huu sasa? Na matapeli kwa kweli wanatumia pia hizo mbinu. Kwa hiyo sisemi kila utakapoenda kwa nabii lazima akuulize una nini nyumbani. Hatuoni Elisha akimuuliza mtu mwingine una nini nyumbani. Elisha anamuuliza una nini nyumbani, alafu anamwambia nikufanyie nini sasa. So either mtumishi wa Mungu au Mungu hawezi kukufanyia chochote kama haujaona ulichonacho ambacho yeye anaweza akakitumia kukusaidia. Na nataka ujue ya kwamba kila changamoto unayopitia majibu yake hayako Marekani. Changamoto Tanzania inayopitia majibu yake hayako Marekani. Kwamba tupewe msaada, yani tunajengewa hadi vyoo na Marekani, choo kwa msaada wa watu wa Marekani, choo. Mungu sio mjinga. Tanzania majibu yake yako hapa hapa. Ameficha dhahabu kwenye ardhi ya Tanzania, ameficha tanzanite kwenye ardhi ya Tanzania, ameficha almasi kwenye ardhi ya Tanzania, ametuwekea mbuga nyingi za wanyama ziko Tanzania, maziwa, maeneo ya utalii, mlima Kilimanjaro. Majibu ya Tanzania yako Tanzania. Ila sasa tunahitaji kufanya jambo fulani la ajabu sana, waliokalia majibu waanguke. Yaani Tanzania isipoona ilicho nacho, na kingine andika, usipoona ulicho nacho hata majirani hawana cha kukupa. Utaenda kuazima nini sasa ili utumie kufanya nini? Ha? Utaenda kuazima nini ili utumie kufanya nini?
So hata wakati mwingine, sikiliza uko hapa, usiongeze mkopo kama hujaona ulichonacho kwanza. Huyu mama alienda kuazima vyombo tena kwa sababu ameshaona alichonacho na kimeshawekewa baraka ya Mungu. Angalia hapa. Nataka nikuongezee tena andiko jingine. Nataka nikuongezee tena andiko jingine, watu wa Mungu. Twende haraka haraka. Kitabu kile cha Kutoka sura ile ya tatu, sura ya 4, sorry. Kutoka sura ya 4 ule mstari wa kwanza na mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa tatu. Kutoka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa tatu. Kila uliye hapa, majibu ya changamoto yote unayopitia yako hapo hapo ulipo. Hayako mbinguni. Yesu alisema, Baba, vyote ulivyonipa nimewapa. So tunavyo. Viko hapa hapa. Mtu unayemhitaji wakati mwingine ili uweze kuinuka, hayuko mbali, yuko around. Angalia kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari ule wa kwanza. Anasema hivi, Musa akajibu akasema, lakini tazama hawataniamini. Mungu anamwagiza Musa. Musa anasema, lakini tazama hawataniamini wala hawatasikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakukutokea. Nisomeeni kanisa mstari wa pili. Nisomeeni kanisa mstari wa pili. 1 2 3. Anasemaje? Kwa sauti. Ehe. Ni nini hiyo ulionayo mkononi mwako? Nami nikuulize, ni nini hicho ulichowekewa ndani? Wewe umewekewa nini ndani? Kwa sababu alichokuwekea Mungu ndani ana uhakika hakuna tatizo utapitia kama utakitumia hicho ulichonacho ndani. Hakuna tatizo utapitia na ukashindwa kutoka. Hamna. Hivi unajua siri ya Daudi ilikuwa ni rahisi tu. Daudi ndani kuna vitu aliwekewa ambavyo ndio vilikuwa vinamsaidia na kumnasua kwenye kila changamoto anazopitia. Kuna vitu Mungu amekuwekea ndani. Kuna vitu Mungu. Alafu angalia, akasema ni nini wewe ulionao mkononi mwako? Musa akajibu akasemaje? Ni fimbo. Hii ni fimbo. Wakati mwingine Mungu anakuuliza nini ulicho nacho, ni unajibu kama yule mama, nikachupa tu kama mafuta baba. Yaani unakadharau kale uliko nako. Andika kitu kingine, uwezo ukadharau ulivyo navyo na Mungu akakupa ambavyo unavitaka au ambavyo hauna. Uwezo ukadharau ulivyo navyo wakati ambao unataka Mungu akupe vingine ambavyo hauna. Uwezo ukadharau. Ukidharau ulivyo navyo, Mungu akupi vingine. Ni mpaka siku umevichukulia kwa uzito mkubwa vile ulivyo navyo, vichache ulivyo navyo, vidogo ulivyo navyo. Yule mama alisema nina kachupa tu kama mafuta. Akasema hii baba, hii baba, Nina kachupa tu kama mafuta jamani, mwanao nina kachupa tu kama mafuta. Anakaongelea kama kakitu kadogo. Kumbe kachupa kama mafuta ndo kamebeba majibu ya changamoto anayopitia. Musa naye anajibu ni fimbo. Inawezekana tu alisema ni fimbo bwana. Sasa hii fimbo ndo kitu gani? Hii fimbo yenyewe tangu tumeanza kuongea ni ya kwanza ni ya kuchungia mbuzi. Ni ya kuchungia mbuzi na kondoo nilikuwa nachungia hapa. Lakini nenda mstari wa 17. Nenda mstari wa 3, Mungu anamwambia itupe chini. Nenda mstari wa 3, Mungu anamwambia itupe chini. Kwa hiyo cha pili, baada ya Mungu kufungua macho yako kuona ulicho nacho, cha pili ni Mungu akusaidie kutumia hicho ulicho nacho kupata usichokuwa nacho. Cha pili, mstari wa 3 anasema Mungu akamwambia itupe chini, akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia. So kidogo ulicho nacho ukikubali kukaa kwenye maelekezo ya Mungu kitakufanyia maajabu mpaka utakimbia. Kidogo ulicho nacho ukikubali kusikiliza maelekezo na sauti ya Mungu kitakufanyia maajabu mpaka wewe mwenyewe utashangaa. Alafu tuende mstari wa 17. Wachungaji wasaidizi, kamate mstari wa 17 huo, ukamate kwa roho yako yote. Mstari wa 17. 1 2 3, twende. Nawe utatoa fimbo hii mkononi mwako. Kwa hiyo Mungu alificha ishara kwenye fimbo. Kazi yako ni kugundua ulicho nacho. So ishara zimefichwa kwenye hicho ulicho nacho. That's very important. Sisi kwetu fimbo ni neno. Neno, carry the word of God. Ila fimbo wewe inaongelea sasa kile ulichokibeba ndani pia. Fimbo inaongelea kile. Kwa hiyo Mungu, ishara zote utakazomfanyia Farao, Mungu amesema ziko kwenye nini? Kwenye fimbo. Kwenye fimbo. Kwa hiyo kwenye hicho kipawa ulicho nacho, kwenye hiyo neema ulionayo, kwenye hilo huo wito ambao Mungu ameweka ndani yako, kwenye hiyo akili ya biashara ulionayo, kwenye huo uwezo mzuri wa kuongea. Wewe una uwezo mzuri wa kuongea na ulichoona unaweza kufanya ni kupiga umbea. Na kati huo uwezo unaweza ukautumia kama MC, tukaanza kuingiza hela kwenye masherehe ya watu.
Bishop Oyedepo alisema ulichonacho kinatosha kama ukifikiri vya kutosha. Kila mtu aliye hapa, ulichonacho, kile ulichonacho pale kwenye maisha yako, chochote ulichonacho, kipawa ulichonacho, hii hapo hapo ulipo, hivyo hivyo ulivyo navyo vinatosha kama ukifikiri vya kutosha. Baada ya kufikiri ukachukua hatua. Maana yake shida yako kubwa ni hujapata muda wa kutafakari. Nilikufundisha siku ile nikakwambia kuna hatua kama tano za kufanya kazi na neno. Unakumbuka eh? Namba 1 nikakwambia kusoma. Namba 2 nikasema kutafakari. Katika kutafakari nikasema utaona au utafanyeje? Utasikia. Maana yake hiyo ukifikiri vya kutosha, katika kufikiri vya kutosha utasikia Mungu anaongea na wewe au macho yako yatafunguka. Utaona namna ya kufanya kazi na hicho kitu. So hapa unaona Mungu anamwambia Musa, nawe utatoa hiyo fimbo mkononi mwako na kwa hiyo utazifanya zile ishara. Kwa hiyo Musa akipoteza fimbo amepoteza nini? Kwa sauti kanisa, Musa akipoteza fimbo amepoteza nini? Sasa angalia shida ya watu wengine inafanana na shida ya Musa. Kutoka 14 mstari wa 10 na mstari wa 13 mpaka mstari wa 16. Mstari wa 13 mpaka mstari wa 16. Kuna wengine hapa Mungu alishakwambia hiyo fimbo itakuzalishia maajabu. Ila umekutana tu na kachangamoto kadogo. Mungu alikwambia hiyo biashara itakufanyia mambo makubwa. Hicho kipawa kitakufanyia mambo makubwa. Hiyo huduma uliyobeba itakufanyia mambo makubwa. Hiyo neema ambayo Mungu ameweka ndani yako itakufanyia mambo makubwa. Ukafika mahali ukakutana na bahari ya Shamu. Hauoni njia. Angalia hapa mstari wa 13. Watu wakaanza kulia. Wakati wanalia, Musa akawaambia watu, simameni tu, mtaone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena. Alafu angalia, asema Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Mstari wa 15, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Kwa hiyo Musa alikuwa anawatia watu moyo, alafu na yeye anaenda kulia, Mungu tunafanyeje hapa? Mungu kanuni ile ile alishamwambia ishara hizi zifanyike, anahitaji kubeba nini? Ishara hizi zifanyike, anahitaji kubeba nini? Okay. Musa akalia. Mungu akamwambia waambie wana Israeli waendelee mbele. Alafu mstari wa 16 ndio mstari wa muhimu. Anasema nawe inua fimbo yako ukaunyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya. So mbali na changamoto uliyokutana nayo ya bahari, sio kwamba muujiza wa sasa hivi utatokea mbinguni. Unatokea hapo hapo. Ila unahitaji kupata maelekezo. Kwa hiyo maelekezo ya mwanzoni ya fimbo ilifanya ishara ilikuwa ni itupe chini. Right? Maelekezo ya sasa hivi ni inyooshe. Maelekezo wakati fulani wakafika wakakuta hamna maji, eneo likawa hapana maji. Musa akaambiwa nenda kaupige mwamba. Alafu baadaye ndo aliambiwa usemeshe, akaenda akautandika mara mbili, akakariri system. Usimkariri Mungu. Mungu akaririki. Fimbo. Haya, nikuonyeshe mtu mwingine tena. Nikuonyeshe mtu mwingine tena wa mwisho. Maajabu yote unataka kuyafanya, angalia Matendo ya Mitume sura ya 3 sasa. Matendo ya Mitume sura ya 3. Matendo ya Mitume sura ya 3. Na hapa ndio andiko letu nanga la hiki ambacho tunajifunza. Matendo ya Mitume sura ya 3. Oh Bwana Yesu nisaidie nikimbizane na hapa. Matendo ya Mitume sura ya 3 ule mstari wa 4. Okay, nianze mstari wa wewe andika kuanzia mstari wa kwanza, andika kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10. Alafu mimi nitakusummarize. Nitakusummarize kwa kuruka mistari. Hapa kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa ni kiwete, ni kilema. Alikuwa hawezi kutembea. Na alikuwa anaketi kwenye mlango mmoja wa kanisa, mlango uliokuwa unaitwa Mzuri, mlango ambao VIP walikuwa wanautumia kupitia, wale watu wazito wazito wa kanisani, ikiwemo mitume, mlango ambao walikuwa wanautumia kupita. Na alikaa pale huyu ndugu kimkakati, kwa sababu lengo lake halikuwa sana uponyaji. Na ndio maana kila alikuwa anapita alikuwa muangalie kwa jicho la uponyaji. Alikuwa anamwangalia kwa jicho la fedha na dhahabu, kwa jicho la hela. Unajua kuna watu wana shida, lakini shida yao wao wamegeuza shida yao kwenye kitu kingine, wakati kuna wakati unaweza kumsaidia kitu kingine. Kwa mfano mimi kuna mtu anaweza kaja kwangu, ana shida na uponyaji, ila amekuja kunielezea shida ya hela. Jambo ambalo tukitatua shida ya hela atapata nguvu za kwenda kufanya kazi na atapata nini? Hela. Sasa mtu kama huyo ukijaribu kumsaidia ukamwombea, anasema ah, mimi nilitegemea pastor Labda ataniombea, ni kweli ataniombea kwa sababu maombi sio atasemaje? Maombi hayakataliwi. Lakini nitegemea pia atanipa na kitu fulani. Petro alikuwa anajaribu kuua mentality ya ndugu. Kumbuka huyu ndugu amekaa pale kwenye huo mlango unaitwa Mzuri kwa muda mrefu. Akili yake niyo imesetiwa kwenye hela. So mstari wa 4, angalia mstari wa 4, Petro anamsaidia. Mstari wa 4. Nenda mstari wa 4. Anasema Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema tutazame sisi. Kusema tutazame sisi ni kwamba kuna kitu tumebeba kinachoweza kukuinua kwenye ukilema wako. Ila sasa yeye kuangalia wao, akawa anaangalia mfuko. Mfuko wa Petro hujatuna. Kwa sababu safari hii Petro ili mfuko utune ni lazima awe anatoka kanisani akiwa ameshapata sadaka. Ndio maana akasema mimi Bwana swala la fedha na dhahabu sina. Sio kwamba issue ya kwamba ni wakati huo hana mpaka ingie hekaluni watu watoe sadaka kwanza ndio atarudi nazo. Najaribu tu kukuelewesha Au nakuchanganya zaidi. Lengo la kumwambia tutazame sisi, hii sio tuangalie. Hajasema tuangalie. Kutazama maana yake unaweka focus. Na okay, nikupe mfano. Nani umewahi kutaka kuwa unapiga picha wale wenye simu nzuri sasa, naongelea wale wenye simu nzuri. Unataka kupiga picha, alafu wakati unataka kupiga picha unaona kama kitu hakionekani vizuri. Kwa hiyo inabidi utulie kidogo mpaka kuna muda simu ijiseti vizuri, alafu kile kitu kinaanza kuonekana vizuri. Au naongea na watu ambao wanatumia simu za button. Aya basi wewe macho yako, labda tuseme umeamka asubuhi, hilo umeamka tu umefungua hivi unaona kama maruerue. Kwa hiyo inabidi ufunge macho ufanye fanye tena usikutue sikutue kidogo, alafu ndo uangalie vizuri. Yeah? Au ulikuwa umekaa ndani muda mrefu, wakati fulani unatoka unakuta jua limewaka, ile unatoka unaona kama umetoka unaona kama jua linakuumiza macho. So inabidi upunguze kwanza macho alafu uanze kufungua kidogo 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 mpaka umeona vizuri. Petro alipokuwa anasema tutazame, maana yake ni kwamba weka mkazo kwenye jinsi unavyoangalia. Kuna kitu tunacho kinachoweza kukusaidia. Sasa huyu ndugu, angalia mstari wa 5, yeye ndo akavuruga. Mstari wa 5 anasema akawaangalia akitarajia kupata kitu kutoka kwao. Ila hii kitu Petro aligundua sio uponyaji. Kwa sababu ingekuwa ni uponyaji angesema akitarajia kupata uponyaji kutoka kwao. Kitu ni mane, uwe na hela au unanipa nini? Petro anasema niangalieni mimi, alafu hajaweka hata mkono mfukoni, haonyeshi kuingiza mkono mfukoni, amekaa tu. Petro amesimama tu wima hivi. Mstari unaofuata wa 6, ikabidi Petro amsaidie kurekebisha ufahamu wake. Anasema mstari wa 6 anasema lakini Petro akasema mimi sina fedha. Yaani hicho nimeona unachokiangalia wewe, unachokitaka ni hela. Mimi hela sikupi. Yaani kwa tafsiri rahisi alichokuwa anasema hapa, lugha ya kipendo alitumia sina, ila lugha ya leo sasa tutumie lugha ngumu ili unielewe, sikupi. Na swala la dhahabu, hizi dhahabu sikupi, kwa sababu nikikupa utaenda utakula na chakula, kesho kesho kutwa nitakuta tena umerudi hapo. So akasema lakini nilicho nacho ambacho hujakiona, nilicho nacho ndicho nikupacho. Alafu anasema kwa jina la Yesu wa Nazareti simama uende. Kwa hiyo moja ya kitu kile kinamsaidia Petro kufanya miujiza sio tu upako wa Roho Mtakatifu, sio tu maombi waliokuwa wanamwombea kanisani, ni kujua alichonacho. Anasema nilichonacho. Kila uliye hapa kuna kitu unacho. Anasema nilichonacho ndicho nikupacho, nilichonacho ndicho nikupacho. Alikuwa nacho kiasi kwamba alikuwa anaweza kumpa mtu mwingine akamuinua. Hajasema Mungu alichonacho. That is very far. Anasema nilichonacho. Sasa leo nataka ujiulize, umebeba nini ndani wewe? Wewe umebeba nini ndani? Ukijiangalia ndani, kila mtu ni mgodi unaotembea. Ukichimbwa vizuri kuna hazina umebeba ndani yako. Kila mtu uliye hapa ni mgodi unaotembea. Ukichimbwa vizuri kuna hazina umezibeba ndani yako. Kuna hazina umezibeba ndani yako. Petro anasema nilicho nacho, nilicho nacho ndicho nikupacho. Such as I, na sio tu Petro alikuwa anajua nilicho nacho, alisema such as I have. Kwa kiwango hicho hicho nilicho nacho ndo nakuingizia na wewe kwa kiwango hicho hicho. Sasa leo unaweza kukuta wahubiri wetu hawa anakuambia such as I have receive. Especially sisi Gen Z, hata yeye mwenyewe ukimkalisha chini hatuambie ulicho nacho wewe una nini, hajui hata alicho nacho. Na kingine kanakuambia hivyo, kanajichua, kanateseka na dhambi za sirini, kanaangalia picha chafu. Such as I have, I give you now. I receive, I receive.
Receive papa. Unatetemeka kama una degedege, una degedege, una degedege, unaanguka chini. Tukikuuliza na wewe baada ya kuanguka chini umeinuka, umepokea nini? Hujui ulichopokea. Umeona tatizo kwenye kizazi chetu eh? Tusikopi mambo, tujue kwanza Petro alikuwa na nini. Petro alikuwa na nini? Anasema nilicho nacho ndicho nikupacho. So kuna vitu wewe unavyo vinavyoweza kuinua viwete, ila hujawahi kujua. Kwa hiyo moja ya assignment nataka uondoke nayo hapa ni kumuuliza Roho Mtakatifu akusaidie ujue ulivyo navyo ndani. Na inawezekana kimoja tu ulicho nacho kikafanya maajabu. Petro alisema nilicho nacho, hajasema nilivyo navyo, nilicho nacho. So inawezekana kimoja tu katika vingi ambavyo Mungu amekuwekea ndani kinaweza kufanya maajabu. Nilicho nacho, nilicho nacho ndicho nikupacho. Nilicho nacho ndicho nikupacho. Okay, kwa haraka haraka nikutajie tu mambo ambayo unapaswa kufahamu, mambo ambayo unapaswa kufahamu hasa unapojiuliza maswali ya nini ulichonacho, nini ulichobeba. Au unapoanza kujiuliza maswali ya kuhusu wewe. Nikupe mambo kama 6 ya kujua kuhusu wewe. Sasa haya nakutajia tu kwa haraka haraka. Alafu wakati mwingine Mungu akitusaidia tutaenda kwa kina hapo kwenye ile eneo la ulichonacho. Ile eneo la ulichonacho. Okay. Roho Mtakatifu unasemaje? Tufanyeje hapa sasa? Mimi naomba nianze tu cha kwanza. Cha kwanza kati ya vitu ulivyo navyo. Alafu wakati mwingine ndo nitakutajia mambo 6 ambayo unapaswa kuyajua kuhusu maisha yako ili uweze kufanikiwa. Au andika tu. Si nimesema nayataja? Na niyataje tu yalivyo. Number 1, unapaswa kujua kusudi lako. Ili uweze kufanikiwa, lazima uweze kujua kusudi lako. Kila uliye hapa haujaumbwa kwa bahati mbaya. Mama yako anaweza kawa anasema alikuzaa kwa bahati mbaya na akakuita bahati mbaya, na baba yako anaitwa Makusudi. So ukaitwa bahati mbaya Makusudi, na jina la ukoo wenu wakakuita cha usiku. So bahati mbaya, Makusudi, cha usiku. Yaani ukiangalia jina lako ni mikosi tu, ni mabalaa tu. Kwa wanadamu inawezekana ni bahati mbaya, ila kwa Mungu wewe sio bahati mbaya. Baba yako anaweza kuwa alikuwa anatarajia mtoto wa kiume, ukazaliwa wewe wa kike. So kwa baba yako inaweza kuonekana ni bahati mbaya, ila kwa Mungu hakuna bahati mbaya. Kila uliye hapa nataka ujue kuna kusudi la Mungu lipo kwenye maisha yako. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 na 5. Mungu anaongea na Yeremia anasema nilipokuwa, anasema nalikujua kabla sijakuumba. Kwa hiyo namna ya kujua kusudi lako ni kumwendea Mungu aliyekujua kabla hajakuumba. Na anasema pale nami nalikutakasa. Kutakasa maana yake nalikutenga. So Mungu alikutenga kwa ajili ya kazi fulani ambayo ulipaswa kuja kuifanya. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 15. Paulo anasema Mungu kwa neema yake aliniita tangu nikiwa tumboni mwa mama yangu. Kwa hiyo kila uliye hapa una wito ambao ulikuwa nao. Kuingia kwenye tumbo la mama yako ilikuwa ni mchakato wa kuanza kuelekea wito ambao Mungu amekupa. Sikiliza, ulivyoingia kwenye tumbo la mama yako haikuwa bahati mbaya, ilikuwa ndio mchakato wa kuanza kuelekea wito ambao Mungu amekupa. Alafu jambo la pili unapaswa kujua kuhusu wewe ni kujua uwezo ulionao, potential kwa jina lingine, vipawa kwa jina lingine, karama ulizonazo. Uwezo, karama, vipawa ulivyo navyo. Kila uliye hapa, vipawa ni kama vitendea kazi. Ukishajua kwa mfano, mimi kwa mfano naweza nikajua mimi ni mchungaji. Mojawapo ya kitendea kazi changu nilicho nacho ni uwezo mzuri wa kuongea. Ndio maana naambiaga hapa kanisani, mimi nisingekuwa mchungaji. Sasa hivi nataka nikwambie ningekuwa miongoni mwa wale content creators wanaochekesha, ningeweza kuwa miongoni mwao. Nishasema hapa mara kwa mara. Hai, inawezekana siku nafunga harusi au ndoa yako ningekuwa MC mimi. Uandishi wa habari sipendi kwa kweli. Kwa hiyo nisingeweza kuwa mwandishi wa habari. Au ningekuwa msemaji, labda ni msemaji wa timu wa taasisi fulani. Au wewe unanionaje kwenye kuongea? Unaweza ukashindana na mimi kwenye kuongea. Ila Yesu nimekunyoshea mikono, unatisha. Haya, watu wa Mungu. So cha pili nimesema cha kujua kuhusu wewe nini? Uwezo ulionao. Cha tatu ni kujua udhaifu wako. Yeah, that is very important. Kujua udhaifu wako. Kuna wengine uko hapa, wewe ni mtu ambaye unakasirika haraka.
Ukishajua udhaifu wako kwamba unakasirika haraka, ukishajua udhaifu wako kwamba unaongea sana, kuna mwingine inawezekana udhaifu wake ni kuongea sana, na kwa sababu ya kuongea sana anaweza akajaribiwa mpaka kutunga story hapo hapo, akakuelezea hapo hapo. Yaani story inatungiwa hapo hapo, anaongea huku anatunga, anaongea huku anatunga. Kama wale watu walikuwa wanafuma masweta. Yaani kadri anavyozidi kuendelea ndivyo anavyozidi udhaifu. Kuna mwingine udhaifu wako ulipo ni wanawake, ni mwanaume uko hapa, ni wanawake. Wewe ukiona tu wanawake ni kama vile umebonyezewa sindano fulani ndani na kuambia haya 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 haya, wavue nguo, wavue nguo, wavue nguo. Kuna mwingine udhaifu ulionao ni masuala ya fedha. Wewe unajua ukipewa fedha wewe sio mwaminifu. Eh? Kwa nini nakwambia ujue udhaifu wako? Andika sababu ya kwanza. Kwa sababu shetani anapitiaga kwenye madhaifu ya watu ili kuwaangusha watu. Watu wakuu wote utakaosikia wameanguka, shetani alipitia kwenye udhaifu wao. Mwangalie Ruben. Ruben shida yake ilikuwa ni swala la ndoa. Alikuwa mtu ambaye haangalii sura. Ni yule mwanaume anasema mimi siangalii sura, mimi naweza kulala na yeyote. So ikafika siku moja akalala na mke wa baba yake. Tamaa ya mwili na wanawake ambayo hakuishughulikia. Nenda kamwangalie Gehazi, tamaa ya fedha na mali ambayo hakuishughulikia ndio ilimwangusha Gehazi. Mwangalie Yuda, tamaa ya fedha na mali ambayo hakuishughulikia ndio ilimwangusha. Nitafutie mtu mwingine wote kwenye Biblia. Kila mtu mkuu utakayeona aliwahi kufanya blunder, aliharibu mahali popote, kuna udhaifu fulani ya kushughulikia. Mwangalie Musa. Nini kilimzuia Musa asiingie nchi ya Kanani? Hasira. Na kuna madhaifu mengine sio dhambi, ilo unapaswa kuyashughulikia. Nenda mfuate Hawa na Adamu, msosi. Mfuate Esau, msosi. Kuna mtu uko hapa udhaifu wako ni msosi. Yaani wewe unaweza kutoka hata kwenye huduma na suti yako kwenye huduma ukasikia hapo kwa jirani kuna msiba ukaliunga. Uwe ukiingia kwenye foleni ya buffet. Machao wengi ni watu ambao tamaa yao ni shida yao kubwa ni njaa. Unajua Biblia inasema mtu anajaribiwa kwa tamaa yake huku akivutwa na kudanganywa. Maana yake ni hapo hapo shetani anapitia. Shetani akitaka kukujaribu anapitia kwenye tamaa ulionayo. Kaini tamaa yake ilikuwa ni kuwa juu. Ni kuwa juu ya ndugu yake. Hataki kufanya vizuri ila anataka kuwa juu. Hataki kufanya vizuri ila anataka kuwa juu. Na Mungu alipojua hiyo alianza kuongea na Kaini mapema, akamwambia dhambi ipo inakuotea. Nayo imekaa mlangoni. Mlangoni maana yake ni hapo hapo kwenye tamaa yako ndio kupitia hapo. Kaini kwa sababu kushughulika nao baada ya muda, wakati shetani anamwendea Yesu, Biblia inasema Yesu alipoona njaa, shetani akaja akamwambiaje? Fanya mawe haya yawe mkate. Kwenye tamaa hiyo alipofikia mahali anahitaji chakula, shetani ndo akapitia hapo kwenye fanya. Baadaye shetani anagundua Yesu kwa aina hii ya mfungo na aina hii ya kumtaka Mungu. Na hivi ushikaji wa maandiko inawezekana kajamaa kana shauku ya ukuu. So akampandisha mahali pa juu. Akamwambia unaona fahari zote hizi na miliki zote hizi? Alafu nikwambie ukweli, unafikiri Yesu pale alishindwa kumsujudia shetani? Shida ni kwamba shetani haaminiki, ni muongo. Yesu angeweza akashuhudia pale asipate zile mali. Shetani ni muongo, haaminiki. Usiweke makubaliano yote na shetani, ni muongo, atakugeuka baadaye. Atasema mimi sikusema hivyo. Na Yesu alikuwa anajua shetani ni baba wa nini? Wa uongo. Yesu anasema, uliniambia nikisujudia utanipa, mbona hujanipa? Anasema mimi sijasema hivyo. Na hata ukienda kumshtaki kwa Mungu, Mungu atakuwa anakushangaa, oh, you are dealing with a creature that has been lying since ever. Tangu zamani jamaa alikuwa ni Mungu. Yuda alikuwa kwenye kitengo cha fedha na tamaa yake ilikuwa ni fedha. Na shetani naye akafanyaje? Yaani kuna wakati watu wanakupa majaribu, wanajua kabisa, mfano wewe kama mchungaji unajua shida yako bwana, issue yako kubwa ni hela. Alafu sasa ndo wanakukabidhi. Wewe ndo mchungaji unasimamia na hela za kanisa na sadaka za kanisa. We baada ya muda tayari kuhakikishia washirika watakuwa wanaona unanenepa, warahisi hela zao unazitunza, unanenepa kwa sababu unashikilia hela zao, kumbe umeshazila. Tamaa yote isiyoshughulikiwa inazaa anguko. Andika tu hivyo. Tamaa yoyote isiyoshughulikiwa inazaa anguko. Inazaa anguko. Yakobo 1:13-14. Yakobo 1:13-14. Anasema kila mtu anajaribiwa kwa tamaa yake huku akivutwa Kwa hiyo shetani anatumia nini kumvuta mtu? Tamaa yake. Shetani anatumia nini kumdanganya mtu? Kudanganya ni kutumia ila. Kutumia ila. Yakobo 1:13-14. Yakobo 1:13-14. Haraka haraka watu wa Mungu. Anasema mtu ajaribu hapa aseme najaribiwa na Mungu. Anasema Mungu hawezi kumjaribu. Wala hawezi kumjaribu mtu kwa maovu. Wala yeye mwenyewe ajaribiwi na mtu. Angalia mstari unaofuata. Mstari wa 14. Anasema lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Tamaa. Kwa hiyo shetani, nguvu ya shetani kwenye majaribu anayokupa, nguvu hiyo anaipata kwenye tamaa zako. Una tamaa ya kuolewa au ya kuoa, anaweza akaanza kupitia hapo. Una tamaa ya kujenga au kufanikiwa haraka. Vijana wengi ambao wamejiunga na makundi ya Freemason, sijui unasikia jicho la tatu, sijui unasikia kitu gani. Wengi wale ni tamaa ya kufanikiwa kwa haraka. Sasa tamaa ya hiyo tamaa hiyo isipo uongezeke Yesu. Nimesema jua madhaifu yako kwa sababu shetani atapitia hapo. Lakini kingine, okay, number 1 nikakwambia kwa nini ujue madhaifu yako? Nikwambia kwa sababu shetani atapitia madhaifu yako. Lakini kingine, kwa nini uyajue madhaifu yako? Ni kwa sababu ili uwe mtu mkuu inabidi upunguze madhaifu ulionayo na uchochee uwezo ulionao. Ili uwe mtu mkuu lazima upunguze madhaifu au ushughulike na madhaifu ulionayo na uchochee uwezo ulionao. Kwa hiyo kuna kitu lazima upunguze na kuna kitu lazima ufanyeje? Uchochee. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 10, wa 11, wa 12, wa 13. Ukisoma pale anasema makuhani watauchochea moto wa madhabahuni. Lakini wakati wanaochochea moto wa madhabahuni, anasema wanatakiwa watoe na majivu pia wapeleke nje. Majivu ni yanayozima moto. Waamuzi, oh, no, Walawi watu wa Mungu. Walawi sura ya 6 mstari wa 10, wa 10, wa 11, wa 12. Anasema wakati wanachochea moto lazima pia watoe majivu. Majivu ni madhaifu. Toa majivu kwenye jiko lako, alafu chochea moto wake kwa bidii. Hii hapa mstari anasema na kuhani atavaa nguo yake ya kitani na suruali zake za kitani atazivaa mwili mwake, naye atayazoa majivu ambayo huo moto umeiteketeza kwenye sadaka ya madhabahu. Alafu anasema ataweka kando ya madhabahu. Lazima uitoe majivu. Alafu mstari wa 11, mstari wa 11 anasema kisha atayavua mavazi yake na kuvaa mavazi mengine. Alafu hapa anasema atayachukua yale majivu kwenda nje. Yaani hivi sio shughulika nayo tu kwenye level ya hapa, umetoa ukasogeza tu hapa. Peleka nje kabisa ya maisha yako. Sio muombe Bwana azitulize. Kuna wakati mwambie Mungu azipeleke nje kabisa ya maisha yako. Alafu mstari wa 12 ndio kazi ya kuchochea moto inaanza. Anasema na huo moto ulio madhabahuni atautunza wake daima. So moto hautunzwi na ukabakia daima kama majivu hayataondolewa. Kwa hiyo kazi moja hapo ya kutunza moto haikuwa kuchochea tu kuni, ilikuwa ni kuondoa pia majivu, uchafu. Uchafu ulio kwenye madhabahu. Uchafu ulio kwenye madhabahu. Na hiyo ni kazi ya kufanya kila siku. Kadri moto unavyozidi kuwaka ndivyo kadri ambavyo majivu yanazidi kufanyeje? Kuongezeka. Ni kweli sio kweli? Sikiliza pia, kadri unavyozidi kupanda juu ndivyo unavyopaswa kuzidi kushughulika na madhaifu yako. Perpendicularly. Bila hivyo aliyeko juu akianguka anaanguka vibaya. Aliyeko juu akianguka mshindo wake unakuwa ni mkubwa. Kuanguka kwake kutavuma kila mahali. Kadri unavyozidi kupanda juu ndivyo unapaswa kuongeza umakini na madhaifu yako. Ili shetani asije akapitia hapo akakuangusha. Uko hapa ni mwongeaji au na hasira, atapitia hapo hapo. Hapo hapo. Muomba Mungu ashughulike naye. Sema Baba, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, nisaidie kuanzia sasa. Shughulika na kila tamaa, kila udhaifu kwa jina la Yesu. Uniachie kwa jina la Yesu. Lakini pia kila uliye hapa una maeneo yako ya nguvu. Kwa hiyo kingine unataka kugundua ni maeneo yako ya nguvu. Maeneo yako ya nguvu. Kila uliye hapa una maeneo yako ya nguvu. Mwingine eneo lake la nguvu ni maombi. Usiache maombi. Chochea maombi. Mwingine eneo lake la nguvu ni kufundisha neno. Usiache, chochea. So wakati unashughulika na madhaifu yako kuyapunguza na kuyamaliza, unaongeza, chochea Paulo anasema kwenye Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 6, anamwambia usiache kuchochea ile karama. So chochea hiyo karama. Alafu jambo lingine ambalo unapaswa kujua, unapaswa kujua wewe ni nani katika Kristo. Unapaswa kujua wewe ni nani katika Kristo. Maana yake ulipookoka umekuwaje? Umefanyweje? Who are you in Christ? You are supposed to know your place in Christ. Ujue nafasi yako ni ipi ndani ya Kristo. Wewe ni nani ndani ya Kristo? Wewe ni nani kwenye swala la wokovu ambalo umelipokea? Who are you? Na hiyo ina nguvu kuliko kawaida. Silaha kubwa shetani anayotumia kwenye maisha ya watu waliookoka na wasiookoka, watu wa Mungu, ni ujinga. Ambacho haujui ndio ambapo adui anapitia kwa ajili ya kuangusha. Anapitia kwenye tamaa, anapitia kwenye ujinga, kutokujua ni nani katika Kristo. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo. Kama uko ndani ya Kristo lazima ujue ni nani. Anasema imekuwa, amekuwa kiumbe. Kama ni kiumbe kipya inabidi tukae chini tukisome. Ni kipya, sio tu kipya kwa watu, ni kipya pia kwako. Ukijui vizuri lazima ukae chini ukisome. Jamani, sinitaje tu eneo moja, hazina moja wapo ya thamani ambayo Mungu ameweka ndani yako. Simama tu kwa miguu yako. Nikutajie tu hazina moja, na wakati unakuja Mungu akisaidia tutaiongelea kwa upana. Hazina moja tu ambayo Mungu ameweka ndani yako, hii ni very precious. Very very precious. Hazina hii inaitwa Roho Mtakatifu. Kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 na 17. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 na 17. Biblia inasema amjui ya kuwa nyinyi ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Maana Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Kwa hiyo mojawapo ya hazina uliobeba ndani, hiyo hazina inaitwaje? Unavyomwambia mtu nilicho nacho ndicho nikupacho, unampa nini? Roho Mtakatifu. Yesu akawavia akamwambia pokeeni, kwa sababu alikuwa anajua amebeba. Sasa hii hazina hii ni ya ajabu mno. Warumi 8:11 anasema hii roho ilimfufua Yesu. Alafu eti ndio inakaa ndani yako. Hebu sikiliza, roho iliyomfufua Yesu katika wafu. Yesu alikaa kaburini siku ngapi? 3. Ya tatu akafufuka, si ndio? Usema siku mbili, siku ya tatu akafufuka. Sasa sikiliza, Yesu aliyefufuliwa ni Yesu ambaye watu walimchana chana kila mahali na mijeledi. Tuende vizuri, sio kaongelea tu kufufuliwa ukafikiri ilikuwa ni swala aliyelala akaamshwa. Kufufuliwa ilikuwa ni pamoja na mtu ambaye mwili wake ulikuwa umechanwa chanwa. Damu na maji vikatoka vikaisha. Piga mahali kila mahali, majeraha mpaka kwenye kichwa na kila mahali. Huyo Yesu, mtu aliyechanwa chana hivyo akifa, akikaa tu siku moja, anaanza kunuka. Ikifika siku ya pili anaendelea kuoza. Ni kweli sio kweli? Ni kweli sio kweli? Lakini huyo mtu alifufuka siku ya tatu. Alafu hiyo hazina ndio iko ndani yako. Biblia inasema aliyemfufua Yesu katika wafu, aliyemfufua Yesu katika wafu, aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yako. Ukiwaza tu hii biashara ipaswi kufa kwenye mikono yako. Inawezaje Yesu wa siku mbili aliyeharibika hivi alafu tushindwe kufufua afya iliyoharibika? Eti unaambiwa na daktari ni figo tu imefeli. Figo wakati Yesu aliharibiwa kila kitu. Isaya 52 mstari wa 14. Yesu aliharibiwa kila kitu. Damu iliisha, maji yalitoka, kachomwa kwenye ubavu, chanwa chanwa kila mahali kwa mijeledi. Alafu alifufuliwa na huyo roho ndani ya siku tatu. Nini ambacho shetani aniambie siwezi kupona ikitokea amejaribu kuniletea kama ugonjwa na nakataa kuumwa? Uende kwa madaktari wakwambie figo yako hii imekufa. Hey, ndio imekufa ili roho afanye kazi yake. Atafufua nini sasa? Atafufua nini sasa? Tukubaliane sasa, atafufua nini sasa? Na hapa anasema atauisha milioni katika hali ya kufa. Oh, akikwambia kuna kitu fulani kimefeli ndani ya mwili wako, glory to Jesus. Kuna anayefufua yuko ndani yako. Hapa anasema Isaya 52 mstari wa 14. Anasema Yesu aliharibiwa zaidi ya wanadamu wote. Hakuna mtu aliwahi kuharibiwa mwili wake kama Yesu alivyoharibiwa.
Hata hiki watekaji wanakifanya Tanzania ni cha mtoto. Yesu Biblia inasema aliharibiwa zaidi ya wanadamu, na anaposema zaidi ya wanadamu wote ni past, present na future. So hata ungepata ajali ya moto utaharibika, ila sio kama Yesu alivyoharibika. Hapa anasema hivi, kama vile wengi walivyokustaajabia, mara walishangaa. Anasema uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yeyote, na umbo lake zaidi ya wanadamu. Ndio maana ukiendelea hapo, huu ndio mstari wa mwisho kwenye Isaya 53, 52. Ukiendelea sura inayofuata ni Isaya 53. Ndio unasikia kwa kupigwa kwake tulipona. So walimuharibu. Yesu tu hakumpiga. Kupiga hata hivi nimepiga. Ni kweli sio kweli? Wewe ukisikia kupiga unafikiri ni hivi. Walimuharibu ili kwamba figo yako ikiharibika ipate repair. Na Yesu alichokuwa anakifanya ni kwamba aliharibiwa kila mahali ili uone kwamba adui akikuharibu popote, Roho wa Mungu anaweza akakuisha na akakuripea. Simama kwa miguu yako. Nitakuelezea kwa upana next time kwa habari ya Roho Mtakatifu. Lakini kwa nimeandika hazina kama 4 ambazo nilikuwa natamani nikuelezee. Mungu akisaidia, Alhamisi tutaendelea tena. Inua mikono yako juu. Nataka umwambie Bwana Yesu, E Bwana, fichua hazina zilizoko ndani yangu. Fichua hazina zilizoko ndani yangu. Kama ni kutibua, tibua. Yohana sura ya 5, Biblia inasema kuna maji yalikuwa yanakuaga ya kawaida, ila hayo maji yalikuwa yakitibuliwa, uponyaji wa aina yoyote unaweza kutokea. Ndivyo wengi wenu mlivyo hapa. Kila uliye hapa, kuna namna Roho Mtakatifu akikutibua leo, kuna mambo makubwa unaweza kuanza kuyafanya. Inua mikono yako, sema Baba, katika jina la Yesu. Kwa sauti, Baba, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nimetambua ya kwamba zipo hazina umeziweka ndani yangu, hazina za thamani kwa jina la Yesu. Upo uwezo umeweka ndani yangu, uwezo wa ajabu. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba kuanzia sasa, tibua huo uwezo utokee nje, tibua hivyo vipawa vitokee nje, tibua hiyo neema itokee nje, tibua huo uwezo uliokaa ndani yangu utokee nje kwa jina la Yesu. Semesha kwa sauti yako, huo uwezo uzaliwe kwa jina la Yesu. Bwana, yaguse macho yangu leo kwa nguvu zako, niweze kuona hazina ulizonipa, niweze kuona mambo uliyoficha ndani yangu na kwenye mazingira yanayonizunguka katika jina la Yesu. Hebu anza kuomba ukiwa unapiga makofi, unamwambia Roho Mtakatifu, gusa macho yangu yaweze kuona hazina nilizobeba na hazina zinazonizunguka, mali zinazonizunguka katika jina la Yesu. Ramakata na mashanda rekaparabababasata yakata yana makataraba rimakaparamasanda yekata yagabaradaba ranta yakana masanda meparabakatoria zekata yana masata lakaparia mantaraba erantokotoria masanda ipaya makataradabo zanto kaparia eranta yakapa lekadabakatoria eshana makataya. Mulika ndani yangu kwa ile pumzi yako, mulika ndani yangu na Bwana unionyeshe hazina ulizoficha ndani yangu, unionyeshe uwezo ulioficha ndani yangu. Nisiwe kama Gideoni nikawa najihangaikia wakati ndani yangu umeweka uwezo wa kulisaidia taifa, wakati ndani yangu umeweka uwezo wa kulisaidia bara la Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Roho wa Bwana tibua ule uwezo uliolala ndani yangu. Roho wa Bwana tibua kama ulivyotibua kile kisima na kila aliyeingia alipata uponyaji. Roho wa Bwana tibua yamana kataradaba zaka ya makatana mama ranta makadabasanda impa ya makatarababa zoparata mashanda yeka ya makataraba lekaparana mashanda he katamayanda jantakataya lekaparadaba esatayana. Zungumza na Roho wa Bwana, mwambie zile hazina za thamani ulizoweka ndani yangu, nisaidie nizione, nisaidie nizione kwa sauti yako inayofichua misitu. Sauti yako izifichue hazina ulizonipa. Neno lako ni taa, limulike hazina zilizoko ndani na zifungue macho yangu niweze kuona. Lakini Roho wako anayechunguza achunguze ndani yangu na achunguze ndani yako, aone.
Yangu na anijulishe, na anijulishe, na anijulishe. Labakaparadaba yakaparana masana. Na kingine kinafichua mambo uliyobeba ni upako. Upako unapokuja juu yako unafichua vilivyo ndani yako kwa upako wa Roho Mtakatifu. Shapa babaya yakadabaya lekana masanaba lakabayanda kata likaparia masanda. Roho Bwana nisaidie nikujue wewe kama hazina iliyowekwa ndani yangu. Roho Bwana nisaidie, eti wewe ni hazina, hazina ya hekima, hazina ya maarifa, unaitwa roho ya maarifa. Hazina ya shauri, unaitwa roho ya shauri. Hazina ya uweza, unaitwa roho ya uweza. Hazina maya tayaba, unaitwa hazina kama roho ya kumcha Bwana. Santa makataya lekarabakatoya yakamana makata lekarabakataya. Roho Bwana nisaidie nikujue zaidi kama hazina iliyo ndani yangu. Roho Bwana nisaidie. Anaungana na Paulo, anasema that I may know you and the power of your resurrection, ili nikujue na uweza kufufuka kwako. Huo uweza ni Roho Mtakatifu. Nisaidie nikujue na uweza wako na nguvu zako, nisaidie nikujue shadadadada na tabia zako. Roho Bwana nisaidie nikujue shandabakataya. Nini upendi ili nisifanye, nini unapenda ili nikufanyie. Shamana makatayadaba lakadabakatayanaba lekadabakatayandaraba. Nisaidie nikuwe katika ushirika na wewe, nisaidie nikuwe katika ushirika na wewe. Roho Bwana nikuwe katika ushirika na wewe. Ramakata ramasanda yakanarana masata lekadabakataya. Ulifanya nini kwa Filipo? Unasema ukamhamisha akatokea Azoto ghafla, ukamhamisha. Huo uweza ulionao nifichulie, nifichulie. Nini Roho Bwana unaweza kufanya kupitia mimi? Nifichulie kwa neno lako, nifichulie kwa neno lako. Fanya, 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 fanya. Sandarakata. Na kuahidi Roho Bwana ya kwamba the excellence of power shall be to you. Ile adhama ya utukufu itakuwa ni ya kwako. Zile heshima ikapayaba yekapayana lakatayana ikatamayana. Haya, utukufu wako sigusi kabla utukufu haujaonekana. Nakupa, nakupa, pokea utukufu wako kwa ajili ya maajabu utakayofanya pamoja na mimi. Sharabakataya, pokea utukufu wako, heshima na adhama ni zako. Yakana masanda, yale mambo ambayo watu wataongea baada ya kuyaona matendo yako ya ajabu, hakupitia mahubiri yangu, hakupitia mikono yangu. Roho Bwana, hayo mambo atakayozungumza ni ya kwako, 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 ni ya kwako. Kama ambavyo siko tayari kubeba aibu, wewe uliibeba aibu, beba na utukufu pia. Kama ambavyo unabeba madhaifu yao, beba na utukufu pia. Kama ambavyo unabeba madhaifu yangu, beba na utukufu pia. Kama ambavyo ulibeba magonjwa yangu, beba na utukufu pia. Kama ambavyo ulibeba na dhambi zangu, beba. Utukufu ni wa kwako, utukufu ni wa kwako. Kama ambavyo magonjwa sio yangu tena, madhaifu sio yangu tena, huzuni na kuugua sio ya kwangu tena, na ndivyo ilivyo Bwana. Na utukufu ni wako pia, na heshima na adhama ni zako pia. Be glorified Jesus. Mwadhimishe Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Yesu astahili heshima na utukufu. Nakupa utukufu kwa yote utakayofanya mwezi wa 5.
Nakupa utukufu kwa yote utakayofanya mwezi wa sita. Mimi ni chombo cha udongo na wewe ndio hazina yenyewe ya thamani, ili adhama kuu ya uwezo na utukufu iwe ya kwako. Nakupa heshima na utukufu kwa yote unayofanya mwezi wa saba. Be glorified Jesus. Uinuliwe Bwana, utukuzwe Bwana peke yako. Kazi yangu itakuwa ni nyepesi. Baba yangu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Let your name be glorified. Be exalted Jesus. Na kama ni kuinuka uniinue wewe na sio sifa za watu. Na kama ni kuinuka uniinue wewe. Mashagabaradabasanda. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya kila ambaye umempa nafasi ya kuja kwenye nyumba yako na anayefuatilia kwa njia ya television. Bwana Yesu, natangaza juu ya kila mmoja kwamba neema yako, mkono wako, baraka zako ziwe juu yao katika jina la Yesu. Na agiza mema ya kufuate kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nasema uliye hapa na uliye kwa television, mema ya kufuate katika jina la Yesu. Na ushuhuda wako utakuwa hakika, wema na fadhili. Hakika, sio nafikiri, hakika wema na fadhili vitakufuata siku zote za maisha yako, kwa sababu umekubali kaa nyumbani kwa Bwana katika jina la Yesu. Kama kuna jambo baya adui alikupangia, alinipangia, alimpangia mshirika yoyote, alipanga kinyume na kanisa, alipanga kinyume na baba yetu, tunatangaza halitakuwa katika jina la Yesu. 91 Zaburi mstari wa 10, mabaya hayatatupata sisi, wala tauni haitakaribia hema yetu, kwa kuwa ameagiza malaika wake watuchukue kwenye mikono yao, hata miguu yetu isijikwae katika jiwe. Na ndivyo lilivyo fungu langu na fungu lako na fungu la baba yetu na familia yake na watu wote wa majumbani mwetu katika jina la Yesu. Kwa kusema hivi, sadaka yako pia ambayo umekuja nayo leo imebarikiwa katika jina la Yesu. Baraka za Bwana ziwe juu yako kwa jina la Yesu. Amen. Kama sadaka yako je, umtolee Bwana Yesu. Mande kata yadaba. Shande makata yana masanda. Heshima na utukufu. Yesu, heshima. Yesu ni chaguo. Nikiwa na wewe ina. Wala mtandaoni, chukua hilo somo, share na marafiki zako, ndugu zako, na hata uliye hapa unaweza ukalirudia tena na tena na tena. Nina uhakika umesikia vitu vingi, lakini naamini ukienda kusikiliza tena utasikia vitu vingi zaidi. Mungu akupe wepesi. Bwana Yesu akubariki. Amen. Twainama, twainuka, twakupa heshima ya Bwana. Ni wewe. Twainama, twainuka, twakupa heshima ya Bwana. Ni wewe. Twainama, twainuka.